Wamama power!
Power.
Wamama power!
Power.
Asante kwa majina, naitwa Unpaid DCI Deputy President, Bunge la Mwananchi Jacaranda. Wacha leo tu nicheke kwa sababu vitu ambazo ninaona kwa television zinafurahisha. Samoei Ruto, William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, the one-term president. You are deceiving our young generation. Unadanganya our youths at you are empowering them. What you are seeing in State House, it's not empowering. That's what we call mockery. That's what we call joking with our lives of our children. How do you call our children at State House? You parade items which you are not even giving them, Mr. President. Hizo picha ambazo vijana wetu wanapiga State House, and it's not even a privilege to call our youth at State House. State House is a public house that every Kenyan can just enter and go out. Hawezi kuwa unatuambia you are empowering youth. Unawapatia motorbikes ambazo hata hatuoni kwa streets. Unaita vijana State House, Mr. President, alafu unawapea ngiri mbili mbili, vijana wetu wanatoka State House without those items. The only thing unawaambia ati hizi vitu zitaletwa mashinani. Nani analeta mashinani, Mr. President? Why were you even calling them there? Why did you not deliver those items to the office of governor, MP and MCA? Them they collect it from there. Wacha kudanganya hii nchi, Rais. Tumechoka na uongo wako, Rais Ruto. Huwezi kuwa unatuambia kitu ambacho haufanyi. Unatuambia mara mingi ati una empowering women. Unapea aje mama machine, unapea aje mama equipment za salon? Do you know even that mama kama ako na mahali pa kwenda kuweka? Or you are giving them to go and sell? Hakuna kitu ambayo vijana wetu wameenda State House wametoka huko nayo. Kitu ambacho kijana ameenda State House anafurahia saa hizi ni amepewa thao mbili, leo anakula nyama na mchele. Hakuna kitu ambacho vijana wetu wametoka nayo State House. Zile picha tunaona kwa mitandao ukionyesha pikipiki, machines za washing, hizo just for PR. They are not being given to our children. They are not being given to our ladies to go and make development with them. Hii nchi, hii government tumechoka nayo na uongo. Kila kitu ambacho wanasema ni uongo. Hata tu empowering people ni uongo. Watoto wanarauka pale State House at 4 a.m. Kukalishwa tu kwa baridi, kuonyeshwa picha ya State House ati hizi ndio tunawapea. Unawapea, umetoa wapi hizi unawapea bure? Umetoa wapi kama hii it's not tax of Kenyans? The tax of Kenya should go to the people of Kenya bila kuwadanganya hivyo venye unadanganya Rais Ruto. Hakuna kitu ambacho umepea watoto wetu leo. You are just standing on the camera lying to the Kenyans that you are making our youth have employment. You are making our youth be empowered with zero things to give them. Hata wale ambao umewaita wale walikuwa one term, vijana ambao tumeona State House ni wale hata hawakupiga kura. Vijana wa Mathare tumewaona pale, vijana wa pale Soweto tumewaona pale, vijana wa Kibra, vijana wa Mathare ambao hata wapigangi kura, vijana hata ambao hawana hata ID, vijana ambao wanashinda kusema one term wamekujia tu 2000. And Ruto is very happy ati ameita vijana wamesema two term. Those kids, those youths, they are lying to you, Mr. President. And as Deputy President of Bunge la Mwananchi Jacaranda, I'm telling you for free, you have failed those children, those youths. Hapa nje wamerudi wakasema hapo ni one term. Ni wenye wameogopa tu kukuambia life life. Lakini wembe ni ule ule. Samoei Ruto, you are going home. You are going home 2027. You have failed this government. You have failed these women. You have failed this youth. One term is the word. Ambapo hata sisi tunaona Murkomen anasema ati Rigathi Gachagua, our duly elected deputy president, ati akikuja hivi atashikwa. Nini ilikuwa inawazuia kushika Rigathi akiwa hii nchi? Ni nini ilikuwa inawazuia wakati ambapo alikuwa anasema one term? Sasa Andika pale Meta, mnasema mtamshika. I'm telling you, try and arrest Gachagua. Try and arrest Gachagua. This youth you have empowered, you have said you have empowered. Ndio watakugeuka. Ndio watasema Ruto must go is the slogan, and one time we repeat it. You must go home somewhere, Ruto. Thank you.
Kabisa.
Asanteni sana. Kwa majina ni Sara mtoto wa mama. Nimerudi tena kuambia Mr. Kasongo, acha kudanganya Wakenya, na umezoea kudanganya sana. Wewe unaona wale wasee wamekuwa leo State House, ukaona tu hao vijana sasa uwadanganye, uwapee thao mbili, sasa wakusupport, wakudanganye ni mbwekze two term. My friend, wamerudi wakasema wembe ni ule ule, one term. Na wapembelezi, mi naweza kupea advice Mr. President Ruto William, acha kuita vijana State House wapatie thao mbili. Hiyo ni pesa yenye wanakula one day. Kesho asubuhi kama ni mimi kwangu sina breakfast na hiyo thao mbili. Nikikula supper leo, kesho asubuhi nimemalizana nayo kutoka na fare, kutoka tao. Hiyo haitakusaidia wewe, haitakupatia wewe muda mzuri wa kupata kura za 2027. Alafu wenyewe vijana walikuja State House, uliwauliza kama wako na ID, wako na kura, wameregister kura? Ungewauliza, hiyo ndio kitu ya kwanza. Alafu uwaambie waende washike vitambulisho, uchukue vitambulisho kama ukweli watakuunga mkono 2027. Na venye mi najua, hata mi ningepata chance tu ningekuja nipewe hiyo thao mbili. Hakuna venye Mr. President unaweza niambia mimi, unaweza nipatia machine cherehani na mimi mwenyewe sijafanya course ya cherehani, ndaipeleka wapi? Utanipatia blow dry, sijasoma, sijasomea salon and beauty, nitapeleka wapi blow dries? Utakuwa umeniambia niende niuze na thao thao, tena nirudi kuanza kupiga kelele kwa kamera. Unapatia kijana mwenye hajasomea driving, unataka kumpatia pikipiki, unataka kuua vijana. My friend, acha kupima Wakenya. Alafu vijana wenyewe wamekuja tena, tunauliza, wanasema hakuna kitu yoyote wamekuja nayo, hakuna pikipiki, hakuna machine, hakuna. Hey, my friend Mr. William Ruto, hey, unapenda kutupima, unapenda kupima Wakenya, lakini saa hii Wakenya washachanjaruka sana sana, vijana wanakupima tu, wamekuonea 18 wamerudi na wakasema tumekuwa na wao, wakasema wembe ni ule ule tu, wanaimba one time. Niliona kwa kamera wakisema ni mbwekze, lakini wamerudi wakasema wembe ni ule ule, shoti ni moja my friend, na wapembelezi. Then nimeona mmemulika Gachagua sana. Gachagua tu ni mtu mmoja, lakini anatingiza hii nchi na hata yuko Kenya. Imagine ako US lakini anatingiza nchi. Eti mnasema mnataka kumshika. Nini ilifanya mkose kushika Gachagua akiwa Kenya? Gachagua akiwa Kenya ni the same thing alikuwa anasema one term. Gachagua akiwa Kenya ni the same thing alikuwa anasema Ruto must go. Lakini hamukushughulika kumshika. Lakini saa hizi mumeona sasa ni serious, ni kitu serious eti mnasema anaipisha nchi. Hakuna kitu Gachagua anaibisha nchi. Gachagua ni mtetezi wa wanyonge. Gachagua ameona ground venye iko ni chafu. Gachagua anaona maskini ule anateseka ako chini. Gachagua anaona ule mama mboga anaumia. Lakini nyinyi amuoni, mkiona anajaribu kusema mnataka kumgonga arudi chini. My friend, haiwezekani. Na Gachagua naye ni nani? Amewaambia ni one term na arudi nyuma. Tunangoja arudi Kenya tujue ni nini ita happen, ama mshike tuone. Nyinyi mnapenda kutishia wasee. Shikeni Gachagua alafu sio wengine tunyamaze. Huyo ndio leader wa one term. Shika Gachagua, si wengine tunyamaze. Mwache kushinda mmetishia, mmetishia, mmetishia Gachagua na sisi tunaumia. Ukiona mtu kama mimi nakuja kukaa kwa kamera napiga kelele na one term, najua ujue we mwenyewe tumia akili ujue huyu mama hana kazi. Huyu mama hana kazi ya kufanya. Ningekuwa na kazi ya kufanya, singekuwa hapa Mr. President. Singekuwa hapa. Mimi kama Sara mtoto wa mama nasema hivi, niko na kitambulisho, niko na kura, lakini 2027 mimi na mtu anaitwa mzee wangu akikataa sitampea. Namwambia hivi, mimi na yeye nayo tuna Piga Ruto aende home. One time. Alafu mumekaa chini juzi, Ruto na Uhuru wamekuwa State House. Mkaona mchore, mchore muone venye bado mnaweza umiza Raila Odinga. Raila hawezi rudi kwa ballot. Acha akiwa kwa serikali ya kule. Si tumechoka na hii maneno ya Raila, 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 Raila. Rudi kwa ballot kufanya nini? Raila kaa huko, kwenye huko. Support serikali ya broad based. Sisi hatuna haja na wewe sahi, wewe sahi ni slay queen, weka huko. Minyana na Kasongo. Sisi tunawaambia hivi, wase wote 2027 home. Mtu anaitwa Raila, Uhuru, sijui anaitwa nani, Kasongo, sijui Mudavadi, sijui nani, nyinyi wote home. Tunataka saizi damu moto, tunataka uongozi mpya, tunataka damu ya Gen Z. Tunapanga sahii ni Gen Z nakuja kuongoza nchi, na mjui, na hope mjafanya research mkajua Gen Z anakuja ni nani. George Natembeya for president 2027. Tunataka mtu mwenye atanyorosha inji. Oja venye nyinyi mnasema sema hapa, sijui mko na mnajidai, sijui mko na PhD, sijui mko na degree ngapi, sijui mko na diploma ya kazi gani? Unaweza kuwa na hizo vitu zote lakini akili ya kutumia hauna. Hauwezi mobilize wananchi bwana. Achia mtu mwenye atanyorosha inji, aona maskini, aone mjane, aone wazee. Mpaka hata siku hizi mmekula pesa ya wazee zionekani. Pesa za wazee siku hizi hawapati. Pesa ya walimu wanashinda wamelia. SHA haifanyi. Yaani sisi Kenya, hii ni Kenya gani? Gachagua akijaribu kutetea wananchi mnataka kumshika. Shikeni Gachagua tupatane. Thank you.